Risala za rambirambi zinaendelea kumiminika kufuatia kifo cha mhariri mkuu wa vituo vya redio vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, Robin Njogu. Robin alifariki wakati akiwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta amewaongoza viongozi wengine kumwomboleza Robin, akimtaja kama mwanahabari aliyekuwa na utendakazi wa kuigwa. Rais anasema kuwa uhusiano wake na Robin ulikuwa wa karibu na kuwa Robin alionyesha ustadi katika kazi yake. Rais ameitakia familia yake subira na ustahamilivu. Naibu wa Rais William Ruto pia amemtaja Robin kama mtu aliyependa marafiki wake na kuwa alibobea katika kazi yake ya utangazaji na alikuwa mtu wa kuaminika. Naibu Rais ameitaka familia yake na kampuni ya Royal Media Services subira wakati huu wa maombolezi. Wakati huo huo, meneja mkurugenzi wa kampuni ya Royal Media Services Wachira Waruru amesema kuwa Robin alikuwa stadi katika kazi yake ya wanahabari na katika majukumu ya usimamizi wa vituo vya redio vya kampuni ya Royal Media Services. Waruru amemtaja Robin kama ambaye aliyefanya kazi yake kwa uwajibikaji mkubwa na kuinua vituo vya redio alivyosimamia. Waziri wa Ardhi Farida Karoney naye amesikitishwa na kifo cha Robin ambaye anasema alifanya kazi naye kwa miaka mingi akisimamia vituo vya redio. Farida amesema kuwa hali hii ni pigo kubwa kwa kampuni ya RMS na tasnia ya wanahabari. Waziri wa Habari Joe Mucheru amemkumbuka Robin kama ambaye alichangia sana kustawisha utangazaji kwenye redio humu nchini. Mucheru anasema kifo cha Robin ni pigo kwa familia yake na wanahabari wote humu nchini. Naye gavana wa Machakos Alfred Mutua anasema kuwa amempoteza rafiki mkubwa. Mutua anasema kuwa uhusiano wake na Robin ulikuwa wa karibu.